Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidul khalaik wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mara nyingine tena nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Inshallah leo nitakusomesha somo hili la kutaka kumwangamiza adui yako. Yaani ikiwa unafanyiwa hasad, ikiwa unafanyiwa husda, ikiwa unafanyiwa sihiri katika nyumba yako, unafanyiwa uchawi katika nyumba yako, watu wanakuandama, watu wanakuroga, mambo yako hayendi, kila unalofanya haliwi na una maadui wengi sana. Sasa leo nitakufahamisha dua au sura ambayo utakavyoitumia hivi nitakavyokufahamisha, basi maadui zako wote utawaangamiza. Kila anayekufanyia hasadi basi utamwangamiza kupitia sura hii. Ni sura gani hiyo? Ni Suratul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Hii ndio inaitwa Suratul Fil. Sasa sura hii unawaangamiza vipi maadui zako? Mahasidi wako utawaangamiza vipi kupitia Suratul Fil? Utawaangamiza kama hivi nitakavyokuelekeza. Chukua chetezo chako, chukua na ubani wako, kisha tia nia pale, ya Rabbi, na kuomba kupitia sura hii nitakayoisoma, basi waangamize maadui wangu wote. Alafu kitia ubani wako tu pale, soma Alamtara mara 100. Narudia tena, chukua chetezo chako na moto na ubani, kisha tia nia, ya Rabbi, kupitia sura hii nitakayoisoma waangamize maadui wangu wote kama vile wanavyonisumbua mimi. Kwa hiyo utasoma, utatia nia yako, kisha baada hapo utasoma Alamtara mara 100. Lakini katika hizi Alamtara 100, kila ukifika mara ya 10 unatia nia tena. Mfano umesoma mara kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita mpaka mara 10. Ukifika mara ya 10 unatia nia tena. Ukifika mara 20 unatia nia tena. Ukifika mara 30 unatia nia tena. Ina maana mpaka ukimaliza mara 100, maana yake unakuwa umeshatia nia mara 10. Alamtara 100 unaangamiza maadui wako wote. Kila anayekufanyia hasadi basi ataangamia, kila anayekuhusudu basi ataangamia. Ndani ya siku 7 ataangamia. Dua hii utaifanya siku moja tu, kama ni leo, kama ni kesho, kama ni kesho kutwa, lakini utaifanya siku moja tu. Ukifanya hivyo, basi kila adui yako unemjua na usiyemjua, kwa uwezo wa Allah ataangamia adui yako. Kwa hii ndio sura ambayo inaangamiza maadui, na ziko nyingi, lakini mimi nimekupa hii tu kwa sababu ni sura ndogo, lakini ni sura kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah, ikiwa unasumbuliwa na wanga usiku, unasumbuliwa na wachawi usiku, na unataka kuangamiza kijiji cha wanga au wachawi, basi tumia sura hii Suratul Fil kuangamiza watu wabaya hao, kuangamiza wachawi, kuangamiza wanga, kuangamiza majini, kuangamiza kila hasidi ambaye anakuhusudu wewe, na inshallah utaona maajabu yake na utafanikiwa inshallah. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunganishe na grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane tu katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.